Somo ambayo tulikuwa nayo ni juu ya kubomoa madhabahu ya shetani ama za familia ambazo zinatufunga. Bwana tuhurumie.
The last time I taught, I was teaching about destroying the altar of Satan or things that are binding us.
Maana tulifungwa sana na sheria za asili zetu.
Because we were binded by the laws of our traditions.
Katika kitabu cha Luka sura 4
In the book of Luke 4,
inatuambia 18 inasema hivi:
18, it tells us
Yesu alikuja
that Jesus came
juu ya kufungua wale ambao wamefungwa katika minyororo za shetani
so that he can free those who were locked in Satan's chains
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
and to preach the gospel of God that's accepted.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana tumefungwa sana,
Because we've all been bound.
tumezungukwa sana.
We are surrounded, we are very surrounded.
Tukitaka tembea hivi, shetani anatuzunguka hivi.
Before we go somewhere, Satan surrounds us.
Ukitaka kwenda mwa njia, shetani anazunguka naye mwa njia.
If you want to go outside, the Satan comes after you.
Sherti tuzifungue zile kamba za shetani.
We have to free ourselves from those chains of Satan.
Hatutaita mtu wa kutoka mbali atatufungua, lakini ni sisi wenyewe, matendo yetu na tabia zetu ndio zitafungua zile kamba za shetani.
We won't call somebody from far to come and free us. Our actions and our behavior on our own are the things that are going to free us.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutafanyaje kwa kuzifungua?
What can we do to be free?
Mpaka tufanye kirdame.
We have to do something.
Unajua kirdame ni ile yenye wakati tunaenda hospitali, si mganga anakuulizaka hii magonjwa ilianza wakati gani?
When you go to the hospital, the doctor asks you, when did this sickness start?
Na unaweza kukumbuka kama ilitokea kwa nini wakati ilikuanza.
And then you remember how it came about.
Na vile vile katika sisi ambao tuko mbele za Mungu,
That's the same way for us before God.
vile vile naomba uangalie hii magonjwa ala hii vita, hii dhambi inatokea wapi?
You have to look at this war, this sin, where did it come from?
Watu ni walevi, wengine ni walozi, wengine ni wezi, wengine washerati.
People are drunkards, others are witches, others are thieves, others are prostitutes.
Unajiuliza sasa ilikuwaje?
Ask, how did this come about?
Tangia ukoo.
They started over there.
Tangia ukoo. Bwana tuhurumie sana.
Since over there.
Utakuta wakati Adamu anatiwa mshamba la Edeni.
You find out what Adam was in the Garden of Eden.
Na naomba kwanza pastor atusomee kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa 26.
We ask Pastor to read Genesis 1:16, 26, Genesis 1:26.
26. Yeah.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari 26, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe na juu ya nchi nzima na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi. Amen.
Amen. Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake,
The Bible says that God created man in his own image
akafanane nao.
to look like him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu,
We were created in God's likeness, with God's face, to look like God.
kwa sura ya Mungu, tukafanana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitu gani ilionyesha kama huyu Adamu aliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu?
What shows that Adam was created by God's image and by his face?
Kanisa, nauliza, kitu gani kufananisha Adamu na Mungu kwa sura ya Mungu?
Church, I'm asking, what made Adam like God when you just looked at his face physically?
Mnaweza jua?
Is there anything you know?
Nauliza kanisa, mnaijua?
Do you know?
Ya kuonyesha sema huyu kweli aliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
That you can say this was man was really made by the image of God.
Pastor, kuwa tayari baba.
Pastor, be ready.
Tunakamata kitabu cha Mwanzo
We look at Genesis 2.
sura 2 mstari wa 19 hadi atafikisha 20.
We'll start from 19 to 22.
Tutaona kitu gani ilionyesha kama huyu mtu kweli aliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
We'll see Was made by God's image and likeness. Genesis 2:19 to 22.
Mwanzo sura yake ya pili mstari
18 hadi 20.
18 hadi 20.
18 to 22.
Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi anayefaa kwake. 19. Na kwa udongo Bwana Mungu akafanya kila nyama ya mwitu na kila ndege ya hewa, akawaleta karibu na mtu kuona atakavyowaita. Na sawasawa mtu alivyoita kila kiumbe cha uzima, hili jina lake. 20. Mtu akawapa majina ng'ombe zote na ndege za hewa na kila nyama ya mwitu, lakini msaidia kwa mtu hakuonekana. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona pale wakati Mungu anaumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake,
You see that when God created man on his image and likeness,
ikabidi Mungu aangalie kama kweli huyu mtu yuko kwa mfano wetu na kwa sura yetu, amefanana na sisi. Jina libarikiwe.
he had to really show that he's by his image and his likeness.
Ndio kwa hii sura hii sura 2 mstari wa 18 hadi 20.
That's why this chapter 2 verse 18 to 22,
Akaleta kila wanyama mbele za mtu.
he brought all the animals before the man,
Kila kiumbe kyote ambacho kilikuwa chini ya jua.
all the creatures under the sun.
Adamu akaanza kuita kila kitu na jina lake.
Then Adam started naming everything.
Kila kitu na jina lake.
He started to name everything.
Miti akaipatia majina, samaki ikapewa majina, nyama zikapewa majina.
Trees he named them. Fish were named. Animals were named.
Kwa nini aliweza kuyafanya yale?
Why did he think to do that?
Kwa sababu aliumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
Because he was created by God's image and likeness.
Na ule Roho Mtakatifu ambaye alikuwa Roho Mtakatifu alikuwa ndani mwake, akamupa ujuzi ya kujua hii ni kitu fulani na hii ni kitu fulani.
And the Holy Spirit that was in him, he gave him that ability to know this is this and this is that.
Jina la Bwana libarikiwe. Akaanza kuyapanga majina, maana alikuwa angali bado hajaasi, alikuwa na nguvu za Mungu.
Then he started to name things. Because before sin, he still had the power of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akaumba kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu.
He was created by God's image, by God's likeness.
Ili wakati alianza panga ya majina ndio akaonekana kweli iko kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu.
When he started to name these animals and things, that's when you could see that he's like God.
Nikizani hata wamama sasa wanaenda kule kwenyewe, wanaenda kwa uzazi.
Even women, when they go give birth,
Wanafaa akizaa mtoto wanaanza anazaa mwingine.
when they have a baby, people say, oh, she has another baby.
Si hivyo? Kuna kia mwingine malaya kule. Malaya au mlozi. Niona kama tena mnasema
There's another one who was born who will be
jia nini? Mnajua kuna kia mwingine wa kutufanana, mwenye tabia zetu.
because he's going to look like the mom.
Kama mama anakuwa mlozi, anamletea mlozi wake mwingine.
If the mom is a witch, then she's giving birth to another witch.
Anamfanana kwa ile nini yake? Kwa ile sura yake.
Because she's going to follow in the face and the behavior.
Kama mama ni malaya, analeta mwingine malaya, anamfanana kwa ile tabia zake. Bwana tuhurumie.
Amen.
Njoo sura ya Mungu Adamu aliumbwa nayo. Hapa ndio inaonyesha kuwa ndio ilikuwa sura ya Mungu.
That's the face of God that he was made in the image.
Lakini katika kitabu cha sura 3 ya hii Mwanzo, ile sura ya Mungu, nyoka akajigeuza, shetani akajigeuza kwa malaika wa nuru, akamdanganya Adamu, ile sura ikapotea.
When you look at chapter 3, that's why Satan turned himself so that he could lie to Adam and turn off.
Bwana tuhurumie. Ile sura ya Mungu ikapotea katika shamba la Edeni.
Then that image of God was lost.
Adamu akaipoteza. Njoo hizi dhambi za ukoo ambao tunakuwa tunarisi. Bwana tuhurumie sana.
Adam lost it. That's why we're living in sin.
Ile sura ya Mungu ikapotea.
That image of God was lost.
Mungu akasema nimejuta kumuumba mwanadamu na nimejuta kumuumba mwanadamu.
Then God said, I doubt creating a man. He kicked him out.
Akamfukuza katika bustani la Edeni. Toka, toka.
He told him to go.
Kwa jasho utakula, na wewe mwanamke kwa machungu utajifungua.
By your own sweat you'll eat. And for women, through labor you'll have children.
Sura ya Mungu ikapotea.
Then the face of God was lost.
Mwanadamu anaanza kuishi mateso.
Then human beings started to live in suffering.
Njoo mwanzo wa kuanza kupima hii somo letu tunakuwa nalo, hili somo hili
That was the beginning of starting this word that we have today.
ya dhambi ya ukoo. Hapa ndio shina la hayo.
Having this seed.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Huyu Adamu wakati aliasi anakuwa bustani Edeni, akukumbuka, anamwambia Mungu, Mungu Wakati Mungu anamsaidia, anamuita, niko uchi. Nani alikwambia uko uchi?
After Adam sinned, he called God and told God that I'm naked. Who told you that you're naked?
Nani alikwambia?
Who told you?
Mwanamke mwili, maki ulikula matunda ile yangu kata usikule.
The woman that you created, so you ate the fruit that I told you not to eat.
Ndio nakuta wapagani wanasema kaza, oh, malizini. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, ukienda kusoma pale kwa 18 na kushuka,
The people who are non-believers always say that the things that were did was sexual immorality.
Mungu anawaruhusu zaeni.
God allowed them to have children.
Sasa hapo kama Mungu anawaruhusu wazae, walienda dhambi ya kuzini tena walifanya, hawakuruhusiwa. Pastor, hawaruhusiwi.
If God allowed them to have children, how were they going to have sexual immorality?
Biblia haifichiki hapa, inaonyesha zaeni na muongezeke mkaijaze dunia. Amen.
God told them, go to the world and fill up the world.
Mimi mtu akiniletea habari namuuliza sasa, ile Mungu anamwangalia akikuja kule tena kwa mti ya uzima atakuja kufanana na sisi, Mungu mtoshi. Ile mti nayo ya uzima ni mti gani ambayo ile Mungu aliwahi kumuona? Atoka toto. Juu kikula kwa kufanana na sisi hautakufa tena, utakuwa milele na milele sana na sisi. Kama expulse. Bwana tuhurumie. Amen. Jameni, tuangalie wapi kwetu tulianguka.
Let's look at where we fell.
Kuangalia kwenye ulianguka.
Look at where you fell.
Mungu kwa huruma
God, through pity,
akaangalia duniani mwanadamu ambaye niliumba kwa mfano wangu,
He looked at the world, the man that I made in my image, through my likeness.
kwa sura yangu, nimwache tena apotee?
Should I really let him be lost?
Akasema hapana.
Then he said no.
Ndio katika kitabu cha Isaya kuna kwa maulizo sasa, nani atakaye kwenda kuokoa dunia? Jina la Bwana libarikiwe.
Then if you look in Isaiah, you see that there was a question of who's going to save the world.
Nani atakaye kwenda kuokoa dunia? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nani mwanza kumbuka kwenye sura ya Mungu tena ilikuwa kurudia? Nauliza kanisa, mwenye anza kumbuka kwenye sura ya Mungu.
Jesus.
Tumempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Because we have accepted Jesus as our Lord and Savior.
Ndio kwa maana kila mara mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana.
That's why we celebrate the birth of Jesus.
Amena. Lakini hatusherehekee sikukuu ya tariki 25. Naipinga kwa jina la Yesu, naipinga kwa jina la Yesu, naipinga.
But we are not celebrating December 25.
Le 25 Desembre ya kuwaka Biblia uitafute na utaiona milele.
There is no December 25 in the Bible.
Amena. Lakini tunasherehekea kuzaliwa kwa nini?
But we are celebrating the birth of Jesus.
Ni juu ndio wakati gani? Kwa sababu ukombozi wetu umekaribia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana ndiyo siku ya ukombozi wetu.
Because that was the day of our salvation.
Amena. Ndiyo siku ya ukombozi wetu.
Because it's the day of our salvation.
Ile sura yetu tulipoteza tena tunairudisha.
It's the day that we got back the image of God in us.
Haiko kwa wote, kwa wale wenyewe wanampokea.
It's not for all of them, for those who receive him.
Amen. Kwa wale wenyewe walikubali kuacha dhambi na kumfuata Yesu, wanaitwa watoto wa Mungu.
For those who accepted to leave behind sin and follow Jesus. They'll be called the children of God.
Amen. Amen.
Amen.
Sura ya Mungu.
The image of God.
Dhambi zile za ukoo,
That sin that we were born with, when you were praying God,
wakati uko naomba Mungu, ikala kwa magoti umuoneshe Mungu.
get on your knees and show God.
Akose babu zangu walifanya kitendo fulani,
Tell them that if my ancestors did some a sin, forgive what they did.
samehe yale ambayo waliyatenda, hurumia familia yangu yote.
Forgive me. Forgive my family.
Usikose kuombea watoto wako.
Don't forget to pray for your children.
Amena. Usikose kuombea watoto wako.
Don't forget to pray for your children.
Ndio kwa maana Ayubu kila wakati na sana dakika
That's why Job,
alikuwa anaikala mbele za Mungu, anamwambia Mungu, akose watoto wangu walienda kinyume na mapenzi yako, samehe na kutakasa,
he always said before God and told God that if my kids went behind your will, forgive them.
samehe Bwana.
Forgive them, Lord.
Wangapi wanaombea familia zao?
How many people pray for their families?
Mbarikiwe sana.
God bless you.
Amen. Usikale pale tuje kwa hesabu za franga. Leo hii mwezi ndafanya hivi, ndafanya hivi.
Don't just be there thinking about money. This month, I'm doing this. I do this.
Ikala pale ukumbuka mwisho wako utakuwaje.
Be there, think about your end and think how you'll be.
Amen. Kumbuka mwisho wako utakuwaje.
Think about how your ending will be.
Je, ningali nafungwa na hiyo dhambi za ukoo?
Am I still bound by those ancestral sins?
Utakuta vitoto ni vilevi kila siku mnyumba, mama anaanza kuhangaika.
You'll find that a mom lives with children and they're just drunks.
Kama ile ningefanya nini huku? Nilikuwa Ulaya sana, ningekuwa kupoteza tu muda.
Parents start doubting why they came to the United States.
Jani vitoto ni vilezi vyote.
Because their kids are such alcoholics.
Ile dhambi ya ukoo ipende kuiombea.
That sin, they don't want to pray for it.
Ikala kwa magoti uombe, uambie Mungu, hii dhambi naichukia na ikatala kwa jina la Yesu.
Get on your knees and pray for that sin. Refuse that sin in the name of Jesus.
Nyumba yangu sitaki ilemewe na dhambi ya ukoo.
I don't want my house to go down by this sin.
Ulevi Siipendi ndani ya nyumba yangu.
Alcoholism, I don't want it in my family.
Uasherati siipendi ndani ya nyumba yangu.
Prostitution, I don't want that in my family.
Wizi siipendi ndani ya nyumba yangu.
Theft, I don't want it in my family.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sheri tuangalie.
You have to look.
Mungu akaona mtu akasema kweli huyu mtu amefanana na sisi.
When God looked, he saw that
Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu amefanana na sisi.
God said, this man is made in my image.
Unaona kitu tulikuwa tunasahau.
You know something that we forget?
Wakati tulianza kukomala,
When we were growing up, we were strong.
tulikuwa nguvu. Tulikuwa tunarukaruka.
We used to jump, jump.
Lakini kwa leo kurukaruka inakuwa nguvu.
Even today to jump is hard.
Tulishakuwa wazee ya mbuzi.
We became old.
Ushaona mzee wa mbuzi anaruka?
Have you seen an old goat grow?
Amen. Mzee wa mbuzi akirukaruka ile siku alalake bila kuvunjika, amesha kuvunjika mguu.
When an old goat tries to jump, they break a leg.
Tuko pale sasa kwa mashauri.
We are here to advise.
Amen. Nilikuwa na nywele mingi lakini leo kichwa angalia kinakuwa kiupe.
I used to have a lot of hair, but today I'm bald.
Amen. Maana muda wa Bwana umefika sasa.
The time of God is here.
Si unaona ushindi kisi kuna nywele?
You see the hair that Ushindi has?
Ndio nilikuwaga hivyo.
That's how I used to be.
Lakini hawezi itika.
But you cannot accept.
Nywele zilitembea.
All the hair has walked away.
Inaonyesha nini? Muda wa Bwana umefika.
It shows that the time of God has arrived.
Yesu anamwambia Petro,
Because God told, Jesus told Peter, when your time comes, even tying a belt, you'll not be able to do that.
itafika kipindi hata kujifunga mkaba itakushinda. Bwana tusaidie sana. Itafika hata ulikuwa unaruka mti, lakini utafika unaanza lalisha kifua mbele kufua kwele.
You used to jump,
Ulikuwa unairuka unatia kifua mbele hivi, ndio unanyangula mguu.
but now you'll be putting your chest forward and then going there.
Na ulikuwa unairuka. Amen. Ndio kwa maana tukumbuke wapi kwetu tunatoka na kwetu tunaenda. Amen.
That's why we have to remember where we're coming from and where we're going.
Tengeneza maisha yako.
Fix your life so that you don't end wrong, even though you started well.
Usimalize vibaya ulianza mzuri. Amen. Safari yetu ionekane kuwa mzuri.
So that our journey can keep being okay.
Tufanye kirdame ndani ya maisha yetu.
Let's do the good things and see what's wrong in our lives.
Hii dhambi ilianzia kushina,
This sin, it started in,
kisha inapanda matawi. Shina au shina? Muti, yule mti, kipande ya mti, ile mti. Mzabi inaanza kwa mti huko.
I think the sin started in the roots,
Sio mizizi, mti, ile mti.
in the tree.
Yeah. Kile unashuka, unaona sasa unakataka mti kuna kile kipande ya chini hivi. Njoo zambi inaanzia pale, njoo shina hili. Njoo zambi inaanzia pale.
It started at the bottom of the tree.
Pale ndio kwenye zambi inaanzia.
That's where the sin started.
Ilianza kwa yule kisha ikapanda kwa matawi.
Then it went to the branches, because we are the branches.
Maana sisi ndio matawi na watoto wetu ndio matunda.
And the children are the fruits.
Amen. Wakati inaingia matawi, mpaka matunda ndio itaharibika.
When it gets into the branches, then the fruit will also be ruined.
Bwana saidie sana. Hata limbuko tunaita kwa Bwana haitakuwa limbuko safi. Itaonekana safi vile ile ya Kaini. Baba saidia mama, mtoto asiharibike.
When a father wants to beat a mom, you hear the mom say, don't beat my child, but you have to help so that your child does not get destroyed.
Amena. Saidia mama, mtoto asiharibike. Wakati unaikala mama akataka kunyorosha mtoto, mlete huko. Unamleta kazi yako.
When a mom wants to beat a child, you see the father saying, bring my child.
Unaharibisha nyumba.
You are destroying the family.
Ila kitu kingine najiuliza, samahani sana.
Something that I ask myself,
Mimi tangia kuzaliwa sijaonjaka pombe.
ever since I was born, I've never had a taste of alcohol.
Lakini nikiona mweka kunywa pombe sio kama anafurahi. Unaona anaita kunywa anafunga sura.
But whenever I see people who drink alcohol, they never really enjoy it and they're never happy.
Hii kitu yenyewe unafungia sura, kwa nini unaikunywa?
Why are you crossing your face and still drinking it?
Ushaona mtu anakula ugali anafunga sura?
Have you ever seen somebody eating fufu and then closing their face, or drinking Fanta and crossing their face?
Wala mtu mwenye anakunywa Fanta anafunga sura. Amen. Zambi haziwezi zikatutawale.
Sin take over us.
Maana tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu.
We were made in the image of God by God's likeness.
Na ile sura tujikaze tusiipoteze. Amen.
Let's try not to lose that image.
Ndio kwa maana hatutaacha ukoo utufunge.
That's why we'll not let those things from the past bound us.
Asili itufunge.
Tradition to bound us.
Hapana.
No.
Kama asili ni mbaya, ambia ile nisiingie mwangu.
If you see that, then say, no, I'm not doing that.
Samahani sana kwa mimi kuongea hili neno.
Sorry.
For me is to say this.
Na kia kuta hapa Marekani vitu vimebadilika.
But when I came to America, I saw that things have changed.
Mimba ya kutoka bila ifanyia kilio.
When a woman has a miscarriage, the pregnancy ends on its own.
Wanaifanyia kilio mimba ya kutoka, wanaifanyia kilio.
They have
Ni makosa.
a funeral for it.
Hata Biblia iruhusu ile.
That's wrong. The Bible does not allow that.
Ni makosa kabisa.
That's very sinful. That's very wrong.
Ile ni kitu ya kuikana, sema tu kuita tu familia bwana, mimi hapa juu hapa Marekani kila kitu ni kulipa kwa kuzika. Ndio unapaswa ile familia mkale chini mzungumuze, lakini ile unabeba kwetu mwasili kwetu unasema unabeba miziro.
But you are supposed to just let your family know and talk about it. But when you do that, that's wrong.
Unabeba miziro. Utakuta mwanamke alizala mtoto anakufa, ile kuzala ile siku mtoto anakufa, ule ni mtu. Tukatale kama haiko mtu. Lakini kuko, lakini hata Israeli sheria zilikuwa. Ukienda kusoma mwa vitabu ya sheria ya Israeli, utakuta kuko vitu vya mingi vyenye ni sisi tunaanza iga dunia pale ya kuiga kanisa. Kanisa dunia ige kanisa. Bwana tuhurumie.
Some of these things that we do, we're supposed to call the church, not the world.
Hata mavalio ya pantalo,
Even wearing pants.
hata mavalio ya wanawake.
Even wearing female clothes.
Biblia inasema tu mfano.
The Bible says, be an example.
Tunakuwa makarateka huko. Nauliza tuko makarateka?
Are we having people who are playing karate?
Comportement yetu tunaomba ikuwe ifanane ya Mkristo.
Our characters should reflect Christians.
Amena. Tufanane wa Kristo, lakini tusifanane dunia.
Let's look like Christians. Let's not look like the world.
Tunaiga dunia sana.
We are imitating the world so much.
Niliona mtumishi mmoja wa Mungu, kama ni wa Mungu sijui, Mungu atanisamehe,
I saw one servant, I don't know if he's a servant of God or not.
anajiita kiboko ya wachawi.
He was calling witches.
Kiboko ya wachawi wa Tanzania nilimuona kabisa, nilifuata kwa television.
I saw this person.
Anakamata mshware, kamshware hivi.
He took a handkerchief.
Famiani, samani baba Fabio kuja kwanza. Anamnyosha mkono hivi.
He gave it to somebody and then put it on him like that.
Anakamata neti hivi. Kisha analomba leta maji ya baraka.
And then he said, bring the water to bless people.
Anamwangia pale.
And then poured it on the handkerchief.
Mtaona Mungu wangu atafanya muujiza, moto utawaka.
You will see that your God will do great things.
Anaanza fanya miracle, anaomba, anaomba, moto unawaka kwa ile karatasi.
They started praying and the handkerchief lit up.
Huyo ni Mungu kweli?
Is that really God?
Kwa kupata kwa ile maji ya baraka inalipa ulipe 20,000 shile.
And then you have to pay money.
Ndio nilikuwa nafuata sasa 20,000 shile unatosha.
You have to pay money and you take it out.
Unateka mkono hivi, hata kupatia, ukitaka mwangia tu kwa pale 20,000 shile naenda.
And then they put the $20,000 is gone.
Bwana tuhurumie. Kanisa leo linasahau lengo lao.
The church today has forgotten its mission.
Sisi hatuishi juu ya miujiza, bali tunaishi juu ya kutengeneza njia zetu.
We are not here for miracles.
Amena.
We are here to fix our ways.
Tuachane na dhambi ili turithi uzima wa
Let's leave sin so that we can see the eternity, the kingdom of God.
jina la Bwana libarikiwe. Ukitamani miujiza utapotea.
If you're looking for miracles, you'll get lost.
Nitaambia pastor kwa siku matushinda shemu kama hata juma mzima tu tunaomba Mungu. Tuangalie kama miujiza itatendeka hapa kwetu hapa.
One day I'll tell Pastor, let's take a week and pray.
Itatendeka kwa ile Mungu wetu ambaye tunaomba.
And miracles will happen.
Itatendeka, kila mahali barikiwe. Na ile dhambi ya ukoo tukishaitosha, hakuna kitu kitatufunga tena, maana tunakuwa huru.
When we remove that sin, the age sin, nothing will bound us anymore.
Amena. Tusiende lomba manimero kuzimu jamani.
Let's not go and ask phone numbers from, and then they give you miracles and you accept them.
Bana fanya miujiza ndio watu walikubali. Hatuko pale.
We're not there.
Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu
Jesus said, many will come in my name,
na watafanya miujiza kwa jina langu,
and they will perform miracles in my name, but they're not mine.
lakini si wa kwetu. Amena.
Amen.
Tumtangaze Yesu. Amen.
Amen.
Tumtangaze Yesu na ukoo wetu utabarikiwa,
Amen. Let's preach the gospel. Let's preach Jesus, and we'll be blessed, and our generations will be blessed.
na uzao wetu utabarikiwa.
And the generations in our lineage will be blessed.
Na wakati yenye tunatengeneza maisha yetu, ile magonjwa yatakimbia, ile dhambi yote itatukimbia.
And when we fix our lives, those sicknesses will run away. The sin will leave.
Tutamtangaza Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni yale machache nilikuwa nayo yabaki kwenu na kwangu.
And we can preach that Jesus is our Lord and Savior.
Amen. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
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 Tunaweza simama kanisa tundi kuomba Mungu.
We are going to stand up as a church and pray God.
Kwa sababu ukombozi wetu umekaribia.